Kidodombi.
Ndio Sakaya.
Ah, kwa lugha ya kigeni tunasema mission complete successful.
Lipi hilo?
Wewe si unamtaka Tatu, ushasahau.
Swala tatu.
Eh.
Ehe, imekuwaje?
Ah, yule mtoto mwanangu kaya kakubali.
Tatu amekubali.
Ameridhia tena kwa kiwango cha lami.
Kweli Sakaya?
Kama tena na mashairi yangu nini?
Oh, jamani Tatu. Kiukweli Tatu nampenda sana. Yaani nampenda, namwangalia kwa level za juu.
Eh, unakula dodo mwanangu.
Dodo kwenye papai.
Eh.
Jamani, Tatu kweli umekubali Dodombi.
Amini, amini.
Oa, vipi wazo?
Bandama.
Inakuwaje?
Tukimwagilizia.
Au sio?
Safi.
Naona ile vikao vya dharura, au sio?
Ah, sio vikao vya dharura, vikao vyetu hivyo.
Mbona hapa vipi?
Eh, wewe mbona unauliza maswali hayo? Wewe nani?
Sakaya, mwache.
Huyu vipi huyu? Kwa hiyo kuuliza hapa mimi si nimekuulizeni, naona ile mmekaa hapa afu ile sio kawaida yenu kukuuliza kwa sababu sema kuwa makini wewe.
Ni makini mijo.
Afu wewe chukulia poa. Poa sema nini Kidodombi? Kama una vikwenzi mwanangu hapo niunkie bwana, mimi naingia maskani nikafanya.
Ah, mbona una mambo hayo wewe una
Oa sema wewe sikia mimi siongei na wewe mwanangu, mbona unatabaza kishamba wewe? Wewe mshamba nini?
Ah, mimi mshamba au sio?
Wewe mshamba tu.
Baridi.
Kiukweli hapa mimi sina hela. Hela naika benki. Sitembeagi na hela.
Yaani sikiliza mwanangu, nizingatie hata kama una silver silver tu mwanangu.
Bwana, mambo yasiwe mengi bwana, au sio bwana?
Eh. Sawa, sawa.
Mambo yasiwe mengi. Wewe.
Au maji.
Emshika hiyo. Hiyo imetoka kwa mshamba mimi hiyo.
Wewe nini kama unatoa kitu au sio bwana, unatoa kwa roho moja wewe.
Kama imekuuma rudisha.
Oa, hasa mzwa show. Haina noma basi wanangu. Au mnasemaje?
Sawa. Sawa.
Fresh oa, mimi kati hapa maskani kama ndio kwa complain mimi kati hapa.
Huyu ngana wakula makapi.
Inaonekana hata bangi zake anatumia za majani ya mpapai.
Ndio maana wanamuita nyoka huyu.
Umeona eh?
Maskani kwao wanamuita nyoka.
Kweli?
Anakula unga sana huyu, alafu huyu azingatii diet yake.
Ah.
Eh, wewe unamuona alivyo huyu.
Ni kweli, ni kweli.
Yule anaenda kule, ukimwangalia kiumakini hivi unaweza ukasema anakuja huku.
Ndio maana.
Na baba yake angekuwa hana nyumba huyu.
Angeolewa.
Ovyo sana mtoto. Hebu tuachane naye. Sikia.
Ndio.
Unakumbuka ahadi yako ulioniahidi?
Swala gani Sakaya?
Mimi sasa hivi unajua nishaanza kuingia nyumbani kwa minyato ujue.
Swala kodi.
Eh.
Sakaya, mimi nimekuahidi kodi. Tena nakwambia kweli, sikulipia miezi 6. Nakulipia miaka hii, miaka 3.
Ah.
Wewe jirani yangu, sikuangushi.
Utakometisha.
Wewe ni jirani, jirani zaidi ya ndugu.
Sasa. Sasa.
Sakaya, mimi na hela, na hela nyingi sana.
Eh.
Mpaka kuna wakati natamani kabwe na hela. Tabasamu kidogo.
Ah, bwana mimi nina aibu bwana.
Niangalie.
Ache bwana.
Mimi na hela Kidodombi, na hela.
Asante.
Vipi Kidodo?
Tatu, eneo tulokaa sio zuri.
Hapa amani mbona?
Tatizo namuogopa kaka yako.
Kakangu ana matatizo, yani ukilala naye hana hata shida.
Tatu, nakupenda.
Lakini si unajua mimi mwanafunzi.
Tatu, nafahamu. Ndio maana niko makini na wewe. Naogopa hata kaka yako asitukute.
Kweli, hata mimi pia nakupenda.
Unanipenda?
Eh.
Asante jamani.
Sema baby leo umependeza.
Yaani na uzuri unachangia.
Kweli?
Tatu, mimi ni wako. Sema lo ndo yao ya Mungu.
Baby.
Ndio.
Kuna kitu nataka.
Ongea.
Yaani baby mimi hapa mimi niko na shida.
Shida gani?
Niko na shida na hela.
Aish, Tatu, ni hela tu. Unazunguka muda wote. Ishu ni hela. Tatizo dogo. Sikiliza. Nenda kwa Damima. Mwambie Damima, Dodoma kasema nipe mzigo wake.
Kweli?
Asante. Tatu, mimi nakupenda.
Eh, ndio maana mimi nakupenda.
Naomba nikubusu.
Sawa.
Tulia hapa. Nakupiga busu. Najiandaa. Jamani, mpaka la.
Vipi? Naona winja winja nini wapi tena?
Maajabu haya.
Ah, maelezo.
Unaona ngamia akashusha shingo bila kusoma dua, au sio?
Si unajua mjini hapa mitikasi, si unaelewa?
Ah! Maanake najiuliza serikali hii humu mjengoni imefuata nini tena?
Ah.
Kumbe wewe tena mzee wa mahesabu.
Vipi yo, ndevu mbili yupo?
Ah, oa, miayusho hiyo hata sijamuona mmoja kaibukia wapi ujue. Mimi ndo geto nini naona simuone piga piga kelele naona bwana nijichenge. Sema ujue. Hapa nyenyewe nilikuwa naingia maskani hapa Bogota hapa. Sema ndo vile mwenyewe nipo kinyonge sina Chalo nini? Mchezeshe basi kafanya maungaji.
Ah. Mwenyewe sielewi hapo ninavyoona pecha lolo.
Wewe tena mahesabu afu tena unaletea hizo bwana, mchezeshe bwana, mbona hivyo wewe?
Sema nimekumbuka. Huyu mdada huyu hapa, huyu demu huyu. Kaelekea wapi yupo?
Haya wewe.
Sasa hizi. Safi wewe sister. Ukuja basi mara moja.
Poa vipi mrembo?
Sema nini? Kuna mazingira fulani alikupanga nani ule Kidodombi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji yani.
Mambo yote.
Maelezo. Fresh. Ndio hivyo. Poa.
Haya, poa, naacha.
Poa. Chua mwanangu.
Wapi miaisha na ukabure kwa mzee ndevu sasa kusumbuana.
Maelezo. Hiyo hapo.
Fresh wasana kwa mshale au sio?
Oe, basi baadaye tena mazingira basi.
Mzee wangu, baba, mzee Ndevu mbili, mzee Ndevu.
Kidodombi mwanangu.
Ndio baba.
Baba.
Naona ulipumzika ndani.
Habari za huko utokako baba?
Ah, safi baba.
Habari ya kazi?
Safi.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Eh baba.
Unajua mzee wangu, sio siri, mimi waga nakufagilia sana. Ndevu zako mbili, katalogi zako nasikubali sana.
Ndio.
Unajua mzee wangu, mimi sio siri, nimekaa nyumba nyingi sana, lakini nyumba yako yani iko safi.
Basi jisikie amani mwanangu.
Mzee Ndevu, nimekuja na zawadi. Zawadi ya kwanza ni hapa, wanaita blade, Kiswahili wanaita mkate.
Ya kwangu Kidodombi.
Nimekupa.
Eh?
Zawadi ya pili ni hapa. Ni sembe, lakini Kiswahili unaita unga. Ni zawadi tu baba.
Baba. Mwanangu Kidodombi baba.
Ndio baba.
Eh. Asante baba.
Baba, wala usijali. Yaani kwangu kama umebeti.
Baba.
Yaani umebeti kabisa.
Kweli baba.
Wala hujachana mkeka.
Ah.
Unajua mimi ndio Kidodombi. Yaani napendaga amani, upendo, furaha na tabasamu.
Najua mwanangu, toka nilipoacha kazi nikastaafu na kupata kinua mgongo nikajenga haka kanyumba.
Ndio baba.
Sasa mama yenu tena alipofariki akaniacha na hao watoto wawili, Kide na dada yake Tatu Mahesabu.
Usijali.
Basi kwa hiyo nimekuwa nakuwa peke yangu baba, kama hivi wakitoka wakati mwingine hata nisipate chochote, lakini mmekuwa mnanisaidia nyinyi, ndo ndugu zangu baba.
Baba, Mzee Ndevu, mimi ni mwanao wa tatu.
Eh baba. Ah.
Dadi, nenda ndani.
Kweli baba, walisema jenga ufaidi matunda.
Ni kweli.
Nashukuru mwanangu.
Nenda kulala. Usijali. Zawadi ndogo tu hizi.
Poa.
Ongela. Yaani kwa hili ongela. Yaani nikwambie kitu kimoja, sina zawadi ya kukupa, lakini Mungu atakulipa zaidi.
Usijali mwanangu, wewe umefanya jambo kubwa kuliko hili, ndio maana mimi najitoa muanga kwa ajili yako mwanangu.
Kweli nimeliona.
Dodo umeliona lile mwanangu. Yaani ile pale kazi yako ni kubwa, njoo watu.
Kweli.
Assist niliyoifanya, nimemfunika Ozil, nimemfunika De Bruyne, nimemfunika Messi, nimemfunika David Silva, nimemfunika Ilkay Gundogan, nimemfunika mpaka nani huyu Leroy Sane, nimefunika wachezaji kibao wa Ulaya. Maana hili ni bonge la assist, na ukikosa hii mwanangu Ulaya uendi.
Na kuahidi Nitafanya kama alivyofanya Mbwana Samatta. Na nakuhakikishia score zote nitachukua mimi.
Usiniangushe mwanangu.
Usijali, usijali Sakaya.
Sitegemei own goal mwanangu.
Usijali.
Usipaishe mwanangu.
Hata mwamba sigongeshi.
Iwe na kipa ujue.
Na kuahidi.
Sikia.
Ndio.
Chumba nilichompeleka yule mtoto mwanangu, chumba nyati.
Usijali.
Usimwangushe huyo mnyama.
Bila wasi.
Dodo lile mwanangu.
Nimeliona.
Unaenda kulibonjoa lile.
Na kuahidi mguju wa chaga, mguju wa kenchi, mguju wa bati. Na kuahidi.
Kuwa makini, huyu mwanafunzi.
Usijali, nitapiga za ticha ticha.
Kabonjoe mwanangu, mtoto ana show za kibabe.
Sikuangushi, nitafanya kama Samatta.
Kabonjoe mwanangu.
Nachukua score zote.
Usipaishe mwanangu.
Usijali, usijali.
Mwanangu usipaishe.
Wala mwambwa sigongeshi.
Tegemee on goal mwanangu.
Usijali, usijali.
Usijifunge huko. Baridi.
Moto.
Nikikaa hapa nitasikia milio, acha nisepe mwanangu. Utanipigia simu basi au sio?
Oh, najuta, najuta, sijui nipike nini. Haki ya Mungu tutauana bure.
Oya babu.
Bwana.
Vipi mwanangu sana?
Bwana, freshi.
Fanya kama kawaida, chips yai na kuku mzima.
Hivi unajua wewe hapa mnakuja kwa sababu kila ukija hapa unatandika tu chips, unanepeana kwa chips zangu. Lakini kulipa hamlipi jamani, nyinyi hamlipi.
Sikiza nikwambie, yaani kupange mazingira jinsi yalivyo. Yule hela zake mpaka ende benki, ushanaelewa?
Hiyo benki gani bwana wewe, wakati kila siku anapita pita hapa, kila kipita oh, nitakuletea, nitakuletea, lakini hakuoni hivyo jamani, unaponenepeana kama kifaru hivyo kwa sababu ya chips hizi. Au mnafikiri kwamba labda mimi nafaidika sana eh?
Kwa hiyo nekea, mbona maelezo mengi babu?
Tatizo sio kukupimia, tatizo angalia mayai. Mayai yako wapi? Mayai yameisha. Wewe ulifikiri mimi nataga ya mayai? Mlifikiri labda mimi najifungia ndani nataga? Haya yananunuliwa.
Oya babu vipi, mbona maelezo mengi?
Sio kukangia bwana, wewe na wewe unamwambia mwambia kidogo.
Poa basi mimi nitampanga.
Ah, kaa. Kaa. Mama, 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 mama wewe, ujue hivi viembe kumbe vimekukubali. Hello, umenenepa mama kama kifaru.
Kimenuka. Kimenuka Lulandala. Kumechafuka mwanangu. Yaani nimejaribu kuvaa viatu vyako mwanangu, nimeona kabisa vinanipwelepweta. Havinitoshi.
Sakaya, wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Sakaya, wewe ndo ndugu yangu. Wewe ndo mwokozi wangu. Na kama Sakaya, katika hili naomba uniokoe. Nisaidie. Sakaya, nakutegemea sana.
Si ndio maana tumekaa hapa tunajadili mzee. Mimi nataka tuwai kabla halijanuka, kwa sababu hili swala linaendelea kuoza. Litaoza na kuoza na kuoza, matokeo yake watu wataanza kuvuta harufu, watavuta harufu, watavuta harufu, wataona palipoharibika hapa. Maana yake wewe moja kwa moja unakuwa unaongelea nyuma ya nondo jela.
Sakaya, useme masuala ya jela. Jela sio kuzuri. Jela, jela ni mbaya. Jela, jela ni mateso. Useme jela.
Nisiposema itabaki hivyo hivyo, nikisema itabaki hivyo hivyo. Inajulikana bwana, ukimpa mwanafunzi mimba maana yake umemharibia future. Ukimharibia future maana yake wewe unaenda jela miaka 30. Mshukuru Mungu huyu binti ni kibonge kibonge. Kwa hiyo najaribu kufichwa fichwa ile mimba inafichwa kwenye ukibonge. Yaani yule hata ukisema mwache atamshtukia siku ya kujifungua. Umeelewa? Lakini malengo sio hayo. Au wewe unataka upate mtoto mzee?
Sitaki hivyo mimi.
Kwa sababu mtoto kama ukisema umwache azae huyu, akizaa unaenda jela. Ukienda jela ukirudi mwanao ana miaka 29. Anakuita babu. Kwa hapo unatakiwa utoe mwanangu, mtoe mapema hapa hapa mwanzo mwanzo.
Gharama zake.
Kufanya abortion.
Ndio.
Abortion. Kitu kama milioni.
Sakaya, kumbe ni milioni 1.
Unayo hapo ulipo sasa hivi?
Kama swala milioni 1 limeisha. Yaani kwangu swala hela hakuna tatizo. Kidodombi na hela. Sakaya, milioni 1 nakupa.
Sawa.
Sakaya, mimi na hela. Tena na hela nyingi. Nikiamua kumwaga hela dunia zote, dunia nzima wanaokota. Lakini kwa hili nakupa. Sakaya, wewe ni jirani yangu. Jirani yangu mwema. Siwezi kukuangusha.
Sawa.
Sawa.
Lakini sio kwamba unanipa mimi, hiyo ni kwa ajili ya maisha yako wewe.
Nimekuelewa. Unafaa ni sawa.
Unajiokoa kutoka nyuma ya nondo.
Unanisaidia mimi, lakini nitakukabidhi. Hilo nimepita Sakaya.
Sawa.
Sawa? Mimi nina miela. Nina hela nyingi.
Nilikwambia, ona sasa lotokea.
Tatu, ukisema hivyo unakosea. Mimi mwenyewe nimeshachanganyikiwa. Akili yangu ina loli kwa sababu Sakaya ameniambia kila kitu. Yaani palipo. Yaani naiona kabisa jela. Jela naiona. Miaka 30 naiona ile pale. Miaka 30 naiona. Yaani nenda jela mimi. Mimi naenda jela Kidodombi. Mimi naenda jela.
Yaani hapa mimi ninavyokuambia nimetoka hospitali na kadi ile hapa, nimeamba mimi mjamzito, alafu na shule washajua.
Ni sawa. Sikatai. Sakaya kanieleza. Hapa nilipo nimechanganyikiwa. Hivi kaka kwa kijua itakuwaje? Atanikata vipande pande na mapanga mimi. Nimechanganyikiwa mimi Tatu. Tunafanya nini sasa?
Yaani hapa sikiza nikwambia, yaani hapa nikupa ushauri, yaani ambao utakusaidia wewe na mimi mwenyewe.
Ushauri gani?
Wewe hapa cha msingi toa milioni 1.
Wewe Tatu.
Tukafute kesi kule shuleni na hii mimi nikaichoropoe. Bila hivyo hapa hakuna kitachoendelea.
Tatu. Milioni 1 mimi nitatoa wapi saa hizi? Biashara zangu haziendi. Mzigo kazini ukija hautoki. Biashara zinakwenda zinarudi. Hazitoki. Hiyo hela mimi nitatoa wapi?
Ah, kumbe wewe ulikuwa na nia mimi ya kuniharibia maisha yangu, si ndio?
Sikuwa na nia hiyo.
Sasa nakwambiaje, naenda kumwambia baba. Na baba simwambii kwa sababu yeye atakutetea na mpelekaga viunga mara vimkate. Naenda kumwambia kaka. Kaka hii lazima alijue. Naenda kumwambia.
Nilikuwa nakujaribu. Kama tatizo ni hela, hela ipo, nitakupa. Hela ipo. Si milioni 1 tu.
Milioni 1.
Au nizidishe nyingine zaidi hapo.
Ah, milioni 1.
Inatosha moja. Usijali Tatu. Ipo milioni 1 ndani. Wana
Lini sasa? Maana hiki akijifichi kinaonekana kabisa.
najua tutawahi kukibloku. Wala usijali kwa hilo. Hela ipo Tatu. Tatu, mimi nakupenda. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. So ni hela, hela ipo. Mimi ndo Kidodombi. Si shwagi na pesa. Ile tu biashara ilikwenda ikarudi, ikashake, ikadance. Lakini kuhusu pesa, pesa zipo. Ondoa hofu. Tabasamu kidogo basi.
Siwezi kutabasamu mpaka hichi kitoke.
Nafurahi. Kitatoka tu iko. Oh, Kilamba.
Ndio bwana Kidodombi. Okay. Haya, niambie ndugu yangu.
Yaani Kilamba kuja kwako kama bahati. Kilamba nimekuja kwako. Na shida ndugu yako. Shida imenikaa hapa. Kilamba, wewe ndio msaada wangu wa mwisho.
Unajua ndugu yangu, nikwambie ukweli. Sio unanielewa eh? Yaani wewe ndugu yangu saa nyingine mpaka sijui hata nikutafsiri vipi yani. Sio hata nikwambie nini.
Na tatizo Kilamba. Naomba unisaidie. Nimemtia mimba Tatu.
Ha! Huyu Tatu mahesabu.
Nimemtia mimba Tatu mahesabu.
Mama. Ha!
Kilamba nimechanganyikiwa. Kilamba naiona jela. Jela naiona. Miaka 30 naiona jela Kilamba. Naomba msaada wako.
Lakini wacha sasa mimi nikwambie ukweli ndugu yangu. Alafu kwanza nilikuwa nakutafuta siku uje ukae kama hivi utulie ili nikupige maneno yako takatifu. Unasikia? Ni hivi, wewe ndugu yangu, kila ukija hapa wewe ni mkopo tu. Lakini hukumbuki madeni yako.
Kilamba, naomba msaada wako. Ukiongea sana unaniumiza. Na machungu naumia. Kilamba, naomba msaada wako. Mwingine Tatu amesema nimpe milioni 1, 1 million, ili atoe mimba akafute shule kesi.
Eh?
Naomba msaada wako. 1 million Kilamba, nisaidie Kilamba kwa juu.
Jamani, we baba wewe. Baba wewe. Mmekaa kabisa mkadiscuss milioni 1. Wakati haya madeni madogo madogo wewe hujawahi hata siku moja kuja hapa kusema hata nusu tu kulipa. Hujawahi. Alafu leo unakuja hapo unasema, "Oh, nimemtia Tatu mimba, oh, Kilamba, nataka milioni 1." Nisikilize. Ndugu yangu, kama umedhamiria kabisa na michezo ulikuwa unaijua kwamba yule Tatu, kwanza mimi nilikuwa sijui. Na ukumbuke pia ulimwekea oda ofisini pale.
Nakumbuka Kilamba.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Anakuja pale yule mtoto anapiga chipsi kuku. Anakula kuku hawa. Jamani, anakula yule mtoto. Mama yangu, mtoto anakula yule. Mpaka Huyu ni mwanaume mwanamke. Na yeye ndo alosababisha mimi nina siku ya tatu sijaenda ofisini. Kafilisi ofisi.
Kilamba, maneno unatoa ni makali. Kilamba, wewe ni ndugu yangu. Shida zangu zote wewe ndio unazijua Kilamba. Kilamba, toka nimeingia katika mtaa, wewe ndio ndugu yangu wa karibu. Wewe ndio rafiki yangu. Wewe ndio unasaidia mimi. Naomba unisaidie. Kilamba, wewe ni pacha wangu. Wewe ni Kulwa na mimi ni Doto. Nisaidie Kilamba.
Akale bwana wewe. Ala? Hafu hii kukakaa majirani hapa ndo umepata opportunity basi kila uko una shida ya kujikuna unakuja kwangu hapa. Sasa nisikilize. Kwa sababu umedhamiria mwenyewe na nikwambie tu sasa hivi serikali imesema yoyote yule atakayemtia mwanafunzi mimba, Sikiliza hapo. Tena pashikilie, unasikia? Ile miaka 30 inawekwa kando. Sasa mtu anapigwa miaka yote. Alafu kule kunaandaliwa vibaba sasa.
Kilamba,
Subiri. La, hata nikuchane live hapo. Kunaandaliwa vibaba. Alafu vibaba kila ukiingia hapo unasikia mwali, mwali. Na hivyo ulivyo naona baba.
useme hivyo, akili yangu ina lol. Ina lol mwenzio, naiona jela. Hebu Kilamba, angalia uso wangu. Uso wangu unaongea. Angalia uso wangu. Uso wangu unasema. Uso wangu unaenda jela Kilamba.
Mimi hata ningekuwa na hiyo milioni 1 singekupa. Na hata kama nisingekuwa nayo baba, nisingekupa hiyo milioni 1. Nisingekupa kabisa hiyo milioni 1. Pambana. Halafu ngoja nikwambie, jela kule hakujawekewa wanyama. Jela kumewekewa binadamu kama sisi. Utaenda, utatoka, utakuwa umejifunza. Na hakika litakuwa ni bonge la funzo. Sijui kama utarudia tena. Ukirudia tena, we bwana we ni noma.